Naam, hujambo na karibu. Wanaharakati nchini Kenya wamesema kwamba wataungana na mke wa mwanaharakati mwenzao Boniface Mwangi usiku wa leo na kukita kambi nje ya ubalozi wa Tanzania jijini Nairobi hadi pale watakapopata taarifa kamili kuhusu alipo Mwangi pamoja na mwanaharakati wa Uganda Agather Atuhaire. Wawili hao walizuiliwa nchini Tanzania mapema wiki hii walipokwenda kuhudhuria kesi ya kiongozi wa CHADEMA Tundu Lissu. Watetezi wa haki za kibinadamu walifika kwenye ubalozi wa Tanzania nchini Kenya mapema leo na kutaka kuzungumza na balozi wa Tanzania, lakini aliwaambia kwamba mawasiliano ya kidiplomasia kati ya mataifa hayo mawili yanaendelea. Bi Njeri Mwangi ambaye alikuwa na familia yake ameiambia BBC kwamba hataondoka kwenye ofisi za ubalozi wa Tanzania hadi ajue wapi alipo na hali ya mume wake. Leila Mohamed amekutana naye na kuandaa taarifa hii.
Familia, mawakili na marafiki wa mwanaharakati Boniface Mwangi hii leo wamekita kambi katika ofisi za ubalozi wa Tanzania hapa Nairobi na vilevile katika Wizara ya Mambo ya Kigeni hapa jijini Nairobi tena kujua hatma ya mwanaharakati huyo ambaye alikamatwa nchini Tanzania, na kwa siku ya tatu sasa wanasema hawajapata habari zozote kumhusu.
Uoga wangu ni kwamba vile ninavyomjua mume wangu angekuwa amejaribu kunipigia simu, kunitumia SMS, angejaribu vilivyo, lakini kwa sababu hajawasiliana na mimi vyovyote, nina uhakika sio kwa sababu hajajaribu, na uoga wangu ni pengine hata hajiwezi. Na inanihuzunisha kwa sababu vile ninavyomjua angefanya kitu, angeomba simu, angeiba simu, angetafuta namna vile ya kuniongelesha, na usalama wake ndio ninaogopea kwa sababu sijui.
Mke wake Mwangi anasema juhudi za familia yake na mawakili wake kujua alivyo Boniface kule Tanzania zimegonga mwamba, huku serikali ikisisitiza kwamba inafanya mawasiliano muhimu na upande wa pili.
He's in Tanzania, and I've been in touch with the Kenyan mission there.
Yupo Tanzania na nimewasiliana na ubalozi wa Kenya nchini humo. Anazuiliwa na mamlaka huko na tunatumai kwamba ataachiliwa.
He's being held by the authorities, and we hope that he'll be released.
Ubalozi wetu huko unawasiliana naye vile vile. Kuhusu jinsi atakavyosaidiwa na kurejeshwa nyumbani, tunachokiona kwa sasa ni kwamba alichokoza serikali ya Tanzania.
Our embassy is in touch with him as well in terms of trying to figure out how he can be helped so that he can find his way back home.
Ila matumaini yetu ni kwamba tutapata suluhu ya suala hili kupitia njia za kidiplomasia, na hiyo ndiyo hatua iliyochukuliwa kwa sasa.
Na kama wanaongea wanaongea usiku kucha, siku ngapi? Mbona wasitupe ujumbe? Nitakaa pale waniletee mume wangu, kama wanamleta alivyo, kama wanamleta na pingu, kama wanamleta kwa jeneza, wamlete, wamlete.
Mwangi alikuwa nchini Tanzania kuhudhuria kesi na mkabili kiongozi wa CHADEMA Tundu Lissu, na alikamatwa kulingana na mke wake alipokuwa amefika katika kituo cha polisi kumtetea Agather Atuhaire ambaye alikuwa ameshakamatwa.
Uoga wetu ni kweli wako wapi?
Huku familia ikikita kambi nje ya ubalozi wa Tanzania hapa jijini Nairobi, wengi wanasisitiza kwamba kuna haja ya mwanaharakati huyo kurejeshwa hapa Kenya, na ikiwa kuna haja yeye kufunguliwa mashtaka itakuwa ni muhimu kufanyiwa hivyo hapa nchini. Leila Mohamed, BBC, Nairobi.
Naam, na hapo awali nimezungumza na Donald Deya, afisa mtendaji mkuu wa chama cha wanasheria wa Afrika ambao wamekuwa wakifuatilia kisa hiki kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Nimeanza kwa kumuuliza, je, wamefahamu ni wapi walipo wanaharakati hawa Boniface Mwangi na Agather Atuhaire?
Kwa kweli hakuna mtu yote ila serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ambayo inaweza kusema kwamba inafahamu hao wenzetu wawili wako wapi, Agather na Boni. Mara ya mwisho walipoonekana ama walioonekana ilikuwa ni Jumatatu jioni katika kituo cha polisi kikuu cha Dar es Salaam, yani Central Police Station. Mawakili ambao walikuwa wamewasaidia ama wawakilisha siku mzima walionana nao, wakawekwa kwenye lockup, kwenye kizuizi, na wakaambiwa watalala ndani warudi kesho yake asubuhi, ambao walikuwa ni jana. Sasa kuanzia jana imekuwa ni mchezo wa kuwapeleka mawakili kwenda kwanza kuelekeza kwa jeshi la polisi la Tanzania, jeshi linawaelekeza kwa idara ya uhamiaji, idara ya uhamiaji inawarudisha katika jeshi la polisi, lakini hakuna mtu ambao ameona ama kuzungumza na Boni na Agather kuanzia Jumatatu jioni.
Donald, wasiwasi wenu ni nini? Ilhali umeniambia kwamba mawakili wamezungumza nao na ni siku moja tu imepita, na kama mawakili walizungumza nao waliwaambia nini na kwa nini nyinyi mna wasiwasi?
Sheria za Tanzania, yaani katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, yaani Criminal Procedure Act, haikubali kitu ambacho kimetendeka hadi sasa. Ni ukiukwaji wa sheria, ukiukwaji wa katiba na ni ukiukwaji wa haki za binadamu za Boni na Agather. Mtu yoyote ambayo yuko kizuizini ana haki ya kuwasiliana na familia yake na jamii na marafiki na wanasheria wake. Na kama tunaweza kumpoteza mtu zaidi ya miaka 36, hiyo ni ukiukwaji wa sheria. Pamoja na kwamba sheria hizi zinasema mtu ambaye yuko kizuizini lazima apelekwe mahakamani ndani ya masaa 24, na ikipitiliza lazima apewe kibali cha kutoka na jeshi la polisi. Hizi zote hazijafanyika kwa sababu hawa watu wawili wamekuwa kizuizini ama chini ya ulinzi kuanzia asubuhi ya Jumatatu. Leo ni jioni ya Jumatano. Sheria za haki zao zimekiukwa na sheria imekiukwa.
Kwa unachozungumza ni kwamba haki zimekiukwa, lakini pia na sheria. Mnapanga kuchukua hatua gani kuhusiana na hili?
Cha msingi kwa sasa ni kuhakikisha ikiwezekana usalama wa Boniface Mwangi pamoja na Agather Atuhaire. Hiyo ndio kitu msingi ambao tunafuata, na hata mawakili ambao tumewapa kazi wamekuwa wakiwasiliana na idara ya uhamiaji pamoja na jeshi la polisi kujaribu kuhakikisha kwamba wenzetu watakuwa salama. Baada ya hapo, kesi ya Boni na kesi ya Agather pamoja na wengine ambao walitolewa na uhamiaji kuanzia Mheshimiwa mwanasheria Martha Karua, jaji mkuu mstaafu Willy Mutunga, watahakikisha kwamba wamefuata haki zao kutumia mahakama za Tanzania au mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Naam, hata hivyo hadi kufikia sasa serikali ya Tanzania haijatoa kauli rasmi kuhusu wanaharakati hao wawili. Hata hivyo, katika mahojiano maalum na BBC, chama tawala nchini Tanzania CCM kimesema suala la mwanasiasa wa Kenya Martha Karua kuingilia maamuzi ya mahakama nchini humo ndio iliyosababisha kuzuiliwa kwa wanaharakati wengine waliotaka kwenda kushuhudia kesi ya mwanasiasa wa upinzani Tundu Lissu. Makamu mwenyekiti wa chama hicho Stephen Wasira amezungumza hayo katika mahojiano na David Nkya.
Kwanza mtu ambaye amewaponza wenzake ni Martha Karua. Maana Martha Karua alipokuja mara ya kwanza aliingia nchini na alienda mpaka Kisutu, na alipokuwa Kisutu yeye alisema amekuja nchini kwa kofia mbili. Moja, amekuja kama observer, kama mwanasheria na wakili na raia wa Afrika ya Mashariki, vyote tulisema ni sawa sawa. Lakini akasema amekuja vile vile kama mwanasiasa wa Kenya mwenye chama chake kinaitwa People's Liberation Party. Kwa hiyo akasema yeye tena pale pale Kisutu kwamba kukamatwa kwa Lissu manake ni serikali inaogopa Chadema, na akataka serikali imwachie Lissu bila masharti, na vile vile akasema kwamba Chadema iruhusiwe kugombea uchaguzi. Martha Karua kama observer wa kisheria, kwanza ukienda mahali kuobserve huendi na judgment. Kazi ya kuobserve ni kusikiliza na kutazama mwenendo. Sasa yeye alishakuwa judgmental, ameshatoa uamuzi, ameshajua mbaya ni nani na solution ni ipi. Sasa huyu aliposema hivyo tukamjibu, baadaye akaondoka. Sasa aliprovoke system, ndio kwa sababu ilionekana yeye sasa kumruhusu kuendelea kurudi na kuja, shabaha yake sio ya kuobserve, ni kuanzisha ghasia nchini na kuwagawa Watanganyika wa Tanzania. Kwa hiyo pamoja na kwamba alikuja na wengine, sasa alishawachongea.